Hujambo na karibu Wisport TV. Tunayo mengi ya kukujuza miongoni mwa yale ambayo yamejili kwenye anga la kimichezo. Ukiachilia mbali mchezo uliochezwa katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni, Young Africans kwa wageni wake Singida Black Stars kuwa na minong'ono mingi. Kuna mechi ambayo inafuata pia ya Namungo Football Club kwa wageni wake Simba Sports ambao mpaka hivi sasa wapo Ruangwa na tayari kwa maandalizi kamili ya mchezo husika. Sasa mara baada ya mchezo wa Young Africans kwa Singida Black Stars, kumekuwa kuna minong'ono mingi kiasi cha kuwavuta wazee makao makuu ya klabu kuyazungumza yale ambayo waliweza kuyazungumza, kubwa wakiwaelekeza wachambuzi katika yale ambayo wanaona kwamba hawatendewi haki. Yamenifanya niketi na Dulla the Heavyweight kuzungumza naye katika yale ambayo yamezungumzwa, maoni yake ni yapi na kipi anachokitazama kwenye lile ambalo limefanyika siku ya hii leo. Dulla, hali yako iko vipi kaka?
Kwema ndugu yangu, mambo anasemaje?
Salama bin Salimini.
Mimi niko njema kabisa ndugu yangu.
E bana, mi moja kwa moja nikupeleke kwa wazee. Wazee katika yale walioweza kuyajadili na wale walioweza kuwashuku, miongoni mwao walikuwa ni Jemedari Saidi, mchambuzi ambaye yupo pale Crown FM. Mambo yamekuwa mengi sana na shutuma wanazipeleka kwa shirikisho la mpira kwamba hawaoni kofia alizozivaa. Kwako hili unalitazama lina afya kiasi gani?
Unajua hii nchi ngumu sana kaka. Yeah, hii nchi ngumu sana kwa sababu mimi nimesikiliza ule mkutano wao walioitisha waandishi wa habari. Nimesikiliza wazee wote pale na nimeshindwa hata kujua naondoka na jambo gani. Yaani mimi binafsi nimeshindwa kwa sababu kumekuwa na malalamiko kuhusiana na baadhi ya viongozi wa serikali, kumekuwa na malalamiko kuhusiana na TFF, kumekuwa kuna malalamiko kuhusiana na wachambuzi akiwemo Jemedari, kumekuwa kuna malalamiko kadha wa kadha, lakini hawajagusia hata kidogo swala la kikosi. Umeelewa?
Cha Singida Black Stars au kikosi cha
Yani kwamba yani hawajagusia swala la Singida na Yanga kwenye ile mechi ambayo imechezwa juzi. Umeelewa? Hawajagusia, ambako ndo sehemu muhimu zaidi ambayo wadau wa soka nchi nzima walisimamishwa na lile tukio la kuona Yanga wanacheza na timu ambayo sio inayoanza mara kwa mara kwenye kikosi. Umeelewa? Ndio point ilikuwa hapo. Lakini wale walikuwa wanaenda kama kudefend image ya klabu yao ambayo wanaamini wale wazee sasa wanaamini kwamba wadau wanaodiscuss hilo swala wanachuki dhidi ya Yanga. Jambo ambalo sijui nitumie kauli gani. Yaani ni kitu cha ajabu kuona kwamba mzee mzima baada ya kuhoji moja kwa moja kwamba hii timu yangu ina shida gani ndani mpaka inapelekea tunajaribu kuwatumia wapinzani kutulainishia michezo. Kwa nini sisi tusiwe tunaamini kikosi chetu moja kwa moja tukapata ushindi, tukacheza na Singida Black Stars ambao ni imara ili tuweze kupata ushindi? Kwa nini mpaka tulainishwe michezo? Nilitegemea wafanye kitu kama hicho. Lakini matokeo yake wanaenda pale wana complain. Oh, wachambuzi hawatendi haki, akiwemo Jemedari Saidi. Mimi ningewaambia Yanga, unajua Jemedari Saidi anawasaidia kuliko hata wao wanavyomtafsiri.
katika hayo anaowasaidia na wasaidia kwenye lipi?
Yaani anavowakosoa, anawakosoa kwa nia chanya. Unajua sisi shida yetu kubwa wa Tanzania ni kupokea. Tunapokea tofauti. Lakini yule jamaa anafanya kazi nzuri. Umeelewa? Mtu yote mwenye akili timamu akiona kile kikosi ambacho kimeanza na Yanga katika mchezo wao dhidi ya Singida, si unanielewa?
Singida.
Mtu yoyote mwenye akili ata question. Umeelewa? Ata question kwamba kwa nini hichi kikosi kimeanza. Alafu nikamsikia na ule kocha wao, umeelewa? Anasema kwamba tulikuwa tunajaribu kufanya surprise kwa sababu tunajaribu kuwapa nafasi wachezaji ambao hawajacheza ili nao waonyeshe kiwango chao, ikibidi wa prove kwenye mchezo mkubwa. Hivi unaweza ukatoa excuse ya kipumbavu kama hii? Huwezi. Sasa mwisho wa siku unajua tunarudi kwenye swala la hawa wazee. Jemedari Saidi eti wana complain kwamba oh, Jemedari Saidi ni CEO wa JKT Tanzania, at the same time ni mchambuzi. Sasa hapo hoja ni nini? Kwa sababu hakuna kipengele chochote ambacho kinamzuia Jemedari Saidi kuwa.
Na walikuwa wanaiuliza TFF kwamba hili limekaa vipi, kwamba TFF wanalitazamaje?
Mimi ningewashauri wale wazee wangejikita kuuliza kwa nini GSM anadhamini vilabu 8 kwenye ligi Kuliko kujikita kumuuliza Jemedari kwamba kwa nini ni mchambuzi kwenye Crown FM alafu at the same time ni CEO wa JKT.
Ni CEO wa JKT.
Hivi tupime uzito kati ya GSM ambaye ni mdhamini mkuu wa Yanga, alafu ana wadhamini wa vilabu vingine ambavyo vina compete na Yanga kwenye same league, au Jemedari kuwa CEO wa JKT at the same time kuwa mchambuzi wa Crown. Kwa mwenye akili tu ya kawaida, katika haya mambo mawili yapi yanatiliwa uzito? Kwa sababu Jemedari akienda pale hata akikunanga, kwa sababu yeye ni JKT, bado haiwi na impact kubwa kama ambavyo ananufaika GSM na vilabu vingine ambavyo anavifadhili.
Angekuwa Simba.
Si umeelewa? Ikitokea kuna mkutano wa wafadhili, ina maana ana uwezo wa kukaa kwenye meza moja na vilabu zaidi ya kimoja ambacho wanashiriki nao kwenye ligi moja.
Swali la msingi, nimesikia wengi leo wakizungumza kuhusiana na intensity ambayo alizungumza Sead Ramovic kabla ya kuondoka. Intensity ambayo yeye hakuiona ni ya kuona ushindani baina ya Young Africans na vile vilabu wanavyo kwenda kukutana navyo, nyie mkivishutumu kwamba ni vilabu ambavyo vipo kwenye udhamini na mfadhili ambaye anaifadhili Young Africans.
Of course yule Said Ramovic ana hoja. Labda nikwambie tu ukweli. Kwa kitu ambacho Watanzania wamekishuhudia katika mchezo wa Yanga na Singida, kinaakisi kile kitu ambacho Said Ramovic anakizungumzia. Na ndio maana wakati anatoa zile kauli, wadau wengi waliokuwepo upande wa Simba walikwenda kukinzana na ile kauli yake, kwa sababu Simba wanapata ushindani fulani wa kweli kuliko Yanga.
Kizungumza
Kwa sababu usije ukanambia kwamba eti intensity iliyochezwa katika mchezo wa Yanga na Singida ni the same na intensity ambayo imechezwa katika mechi ya Simba na Singida. Ni vitu vitatu tofauti, hata mtu mwenye akili atajua. Na ndio maana narudi kwenye issue ya huyu Jemedari. Huyu Jemedari mimi namchukulia kwanza ni mchambuzi miongoni mwa wachambuzi wazuri zaidi hapa Tanzania ambao tumebarikiwa kuwa nao. Na mimi sijui kama ananifahamu potelea mbali, lakini binafsi yangu mimi napenda kitu anachokifanya. Si unanielewa? Kwa sababu katika shida ambayo tuko nayo Watanzania, ambayo naiona kwa Watanzania wengi, ni kwamba wanaaminishwa kwamba mtu ambaye anasifia huku na huku, anaponda huku, anaponda na huku, huyo ndo mtu mzuri.
mwenye kubalance mzani
Yaani mwenye kubalance balance, yani kwamba kosa kafanya huyu, lakini linaonekana kwamba na huyu aliwahi kufanya miaka fulani fulani, ndo anaonekana huyu ndo perfect.
lionekana.
Haimjengi. Sasa huyu Jemedari anachokifanya bana, huyu Yanga akafanya mistake, anamkandia pale pale, yani kwamba wewe umefanya mistake hii na hii na, yani kanyooka, yani hajapinda pinda. Mimi ndo maana namkubali sana huyu jamaa, na nimewahi kukutana naye mara moja, sijui kama atakuwa anakumbuka, lakini nimeshawahi kukutana naye mara moja. Kuna sehemu moja hivi tulikutana.
Sababu ya haya yote unadhani ni nini?
Sababu ya wazee kulalamika. Wazee
Na si halijaanza kwa wazee tu. Ali Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake mpaka anafikia sehemu kupelekwa kamati ya maadili, pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuzungumza. Sasa wazee pia wamekuja kukazia masuala ambayo wanaona yanaenenda ndivyo sivyo, na hususani kwa upande wa klabu hayaonekani kuwa na afya.
Kwa ishu ya Ali Kamwe, kwa ninavyoona mimi, kwa ishu ya Ali Kamwe, yule amekuwa na shutuma shutuma sana kwamba kuna kipindi alikuwa anajaribu kuaminisha watu kwamba Simba sijui inabebwa, ina matukio mengi ya utata, sijui inapewa sana penalty na vitu kama hivyo na nini. Yeah, alikuwa na shutuma fulani ya kuonyesha kwamba yeye ni yeye kwa akili yake, unajua yule kijana, kwa hiyo kwa akili yake alikuwa anaamini anachokifanya anajaribu kuichafua Simba au kuonyesha kwamba Simba kinamna gani vipi, lakini asichokijua ile impact yake inaenda kuaffect ligi kwa ujumla, anatengeneza uchochezi wa ligi. Na the same kwenye issue ya Yanga. Unavyosema Yanga, Singida walipanga kikosi dhaifu, ingawa ni kweli kabisa Singida wamepanga kikosi dhaifu. Maana yake ni kwamba Yanga kama kweli walikuwa wana vitu wanavifanya vya kujaribu kulainishwa matokeo, haichafui Yanga tu. Watu washindwa kuelewa, inachafua ligi. Kwa hiyo ile kilichofanya ni kwamba Simba wanaweza wasiitwe kamati ya nidhamu, kwa sababu Simba kweli wana hoja na ushahidi kwamba kuna wachezaji pale hawajawahi kucheza toka ligi inaanza, wakina Gadiel Michael, wakina Rashid, yule nini Juma, anaitwa Rashid Juma nafikiri. Rashid Juma sijui kuna kina Zakaria, Morris Chuku kachezeshwa kama center back, amecheza kama center back na center back alikuwepo Anthony Trabi.
Mshtuko amecheza
Kwa hiyo Simba wakienda pale wanakuwa na hoja nzito za kudefend kwamba sisi tumeona hichi kitu si cha kawaida. Si unanielewa? Sasa kwa Ali Kamwe alikuwa na shutuma, lakini kiuhalisia shutuma zake hazi make sense. Hiyo ni kwa Ali Kamwe. Tunarudi kwa wazee.
kwa wazee.
Sasa kwa wazee Hawa wamekuja juu baada ya andiko la Jemedari. Unajua Jemedari alitoa mfano, alisema hivi mwaka 2005 nafikiri, unanielewa? Kulikuwa kuna issue kama hii inafanana kabisa, similarities between Manchester United na Wolverhampton Wanderers, ambapo katika andiko lake alisema Wolves ndo walipanga kikosi ambacho kinaaminika ni dhaifu, na baadaye uchunguzi ulivyofanyika ikabainika ni kweli, si ndivyo?
Kabadilika ni kweli.
Sasa akajaribu ku relate kwamba wenzetu vitu kama hivyo wanavichukulia serious. Umeelewa? Kuna uchunguzi unafanya. Kwa hiyo mwisho wa siku akasuggest,
Na vinatolewa maamuzi
Jemedari akasuggest kwamba ndio maana nikasema huyu mwamba anatakiwa apewe heshima. Amesuggest ufanyike uchunguzi. Sasa hawa wazee wanalalamika nini? Kwani Jemedari kasema Yanga wamebebwa? Yeye kasema hivi ufanyike uchunguzi. Kwamba mimi nimesema kuna scenario ilitokea mwaka 2005 inahusisha hii na hii. Kwa hiyo mimi na kwa upande wangu, kwa sababu hii scenario inafanana na hii, ufanyike kinafanana na hichi, ufanyike uchunguzi.
na taswira ya ile kile kilichofanyika kinafanana uchunguzi.
Sasa hapo milio ya nini? Kwamba wamesikia kufanyika uchunguzi, oh, Jemedari anaichukia Yanga. Alafu kwa nini hawa wazee wanamwattack Jemedari? Wasijibu zile hoja? Yaani kwa nini wasije na hawa wazee wangu mimi nawaheshimu, lakini kwa
Pengine wangenyamaza yote asingetokea
waje na hoja. Yaani unavyokuwa unaenda kumwattack mtu. Umeona mimi simwataki mtu. Mimi nakuja na hoja zake naziweka hapa, alafu nataka tuchanganuane. Umeelewa?
katika hizo hoja ambazo zinazungumzwa.
Jemedari kasema hivi mechi ichunguzwe. Sasa wazee wanatakiwa waje na hoja za kusema kwa nini hii mechi isichunguzwe na kwa nini kwamba wanaamini Yanga ili deserve ule ushindi bila changamoto.
Nimeuliza yote haya unadhani yanasababishwa na nini? Msimu jana sikusikia minong'ono, kelele za namna hii kuwepo. Kwa nini msimu huu umekuwa ni upo bize sana, sio ndani ya kiwanja, sio nje ya kiwanja?
Upepo unabadilika kaka. Umeelewa? Upepo unabadilika.
Unabadilika.
Nikikwambia upepo unabadilika namaanisha kuna possibility kubwa safari hii Simba Sports Club wakaenda kutoa ubingwa. Kuna possibility kubwa. Na ndio maana unaona hata huko kwa Yanga kwenyewe heka heka haziishi, makocha wanabadilishwa. Umeelewa? Kuna mambo kama hayo, sijui kuna vikosi vinapangwa, vikosi C, kuna vitu kama hivyo, kuna kwa tax sijui Jemedari CEO wa Tanzania Prison wa JKT sijui anachambua sijui vitu vya ajabu ajabu vinazungumzwa. Yote haya ni kwa sababu upepo unaonekana unabadilika. Sasa kwa sababu upepo unabadilika, mimi unajua mara nyingi ubingwa unakuwa unaamuliwa zaidi uwanjani, lakini mwisho wa siku kuna viashiria fulani huwa vinatokea, especially kwenye ligi yetu. Kama umefuatilia, malalamiko yanakuwa mengi, marefa wanaonekana wabaya. Kama timu fulani ndio inakuwa favorite wa kutoa taji, basi kila mtu ataonekana yuko kwenye hiyo timu.
Lakini kwenye swala la referees hata Simba pia mshawahi lalamikia juu ya hilo, si Young Africans peke yake, kama tutakuwa kumbukumbu njema
Unajua mimi binafsi sio mtu wa kupenda kulalamikia marefari. Mimi binafsi, sio, umenielewa? Mimi ni mtu ambaye naamini kwamba mpira ni mchezo wa controversy, lakini sio muumini wa match fixing au viashiria vyovyote vinavyoonyesha kwamba hapa kuna upangaji wa mimi sio muumini kabisa wa hicho kitu, kwa sababu inaondoa ile ladha yenyewe ya mpira, ushindani unapungua.
vya kupanga wa matokeo.
Unajua kwa nini Singida siku zote
Sasa Dulla, twende taratibu. Kama unasema sio muumini wa hayo mambo ambayo umeyazungumza, shaka yenu imekuwa ipi sasa katika matokeo ambayo yameyavuna Young Africans?
Sasa kwani ndio nilikuwa nataka nije huko ila umenikatisha. Ni kwamba mara nyingi Singida anafungwa na Yanga. Sio, unanielewa eh? Wamefungwa Zanzibar, wamefungwa raundi ya kwanza, wamefungwa tena, si ndio? Lakini malalamiko yani mara nyingi huwa watu wanaishia kusema lile tawi, lile tawi, lakini hakukuaga na hichi kitu.
Lakini hakufika huko ilipo.
Lakini tuje kwenye facts za mpira. Singida ni miongoni mwa timu ambazo zina daraja kubwa ukikompea na mid table teams hizi, si ndio?
Sahihi, sahihi.
Hivi kweli wewe leo Singida unaenda kupanga kikosi ambacho wachezaji takribani 6 hawakuanza kwenye mchezo uliopita ambao ulitoka kushinda. Umeelewa?
Walakini unaanzia hapo.
Ehe. Alafu sasa sio tu hawakuanza. Yaani wengine hawajacheza toka ligi inaanza. Si unanielewa? Toka ligi inaanza wengine hawajacheza. Alafu sasa kingine wamehoji Jonathan Sowah toka ametua. Amekuwa na mwendelezo wa kuperform vizuri. Alifunga kwenye debut yake, mechi inayofuatia kufunga, lakini mechi inayofuatia dhidi ya JKT walipata ushindi wa bao 1-0, yeye ndo alifunga. Umeelewa? Amefunga mabao na dhidi ya Yanga alivyotokea sabu akafunga, si ndio? Kwa hiyo ina maana katika mechi nne ambazo amecheza amefunga mabao 3. Lakini vile vile Kulikuwa kuna mtu kama Asabada ambaye hiyo ndo engine ya timu, ana create mabao kwenye timu. Manake ana assist 5. Ina maana ana assist sawa na Hua, ana assist sawa na Kiimbo, ana assist sawa na Stephane Aziz Ki. Alafu eti unaingia kwenye mchezo dhidi ya Yanga eti unasema nimempumzisha.
Unawakosa watu.
Imagine, alafu match fitness yanayo, hana majeraha, kwenye plan ya game yupo, unasema unampumzisha. Mchezaji kama huyo Marouf Tchakei, umeelewa, ambaye ndo kwenye kikosi cha Singida yeye ndo wa pili kwenye ufungaji bora. Maanake wa kwanza Elvis Rupia mabao 8, anafuata Marouf Tchakei mabao 5. Imagine ana assist 2, ina maana amecontribute mabao 7 kwenye kikosi cha Singida. Alafu anaingia kwenye mechi haijulikani yuko wapi, na mchezo uliopita alikuwa sehemu ya squad. Hakuna taarifa yoyote ya kuonyesha ameumia, hakuna taarifa kwamba ametoa hudhu, hayupo hata kwenye substitution. Yule ni MVP wa zamani wa Linafoot, ligi ya Kongo. Si unaelewa, before msimu wa mwisho kabla ya kuja Tanzania. Mchezaji kama huyo unaingia kwenye kikosi mechi ya Yanga na Singida eti hayupo kwenye squad. Hivi imagine. Hivyo unanielewa lakini ndugu.
Nakuelewa Dulla.
Yaani hao na ukutaji hapo ni wachezaji ambao wanaibeba Singida. Singida ina perform vizuri. Hao ndo key players. Hawapo kwenye kikosi cha Yanga. Alafu anatoka mzee anakuja anaanza kumshambulia Jemedari. Jemedari wewe huipendi Yanga we. Jemedari wewe tunakujua ulinyimwa ukatibu. Hivi hizo ni pointi za kutoa. Mtu mwenye akili, Jemedari Saidi, mtu mwenye professional yake. Umeelewa? Anatoa angalizo, chunguzeni. Hajasema Yanga wamefanya match fixing, hajasema sijui, nikasema hivi Yanga wachunguzwe. Sasa wewe umeambiwa Yanga wachunguzwe, unaanza kutoa milio.
Wasiwasi wa nini?
Maana yake tukiendelea kwenye hii scenario ya kuchunguza, wataalamu wa intelijensia wataamini basi kweli kuna kitu. Kwa nini hawa wazee wanatoa sana milio? Basi wametumwa kwamba wajaribu kufifisha ili swala, kwa sababu yeye Jemedari kasema wachunguzwe. Hawa wazee wanalia nini? Jemedari kasema wachunguzwe. Wewe Jemedari wewe upo Crown unachambua muda huo huo CEO wa timu. Si wakina Steven Gerrard makocha, lakini walikuwa wanaalikwa, si umeelewa? Walikuwa wanaalikwa ESPN wanachambua michezo, wanaalikwa Sky Sports, si walikuwa wanaalikwa.
Walikuwa na
Sasa kwa hiyo kuna kipengele gani kinamzuia Steven Gerrard? Kwa sababu yeye ni kocha, haruhusiwi kwenda kuchambua. Hiyo ni fact ya kutoa.
ni swala la uelewa kutokufuatilia au ni nini hasa?
Unajua mimi kwanza sielewi mpira wetu unaendeshwa vipi, na kwanza kuhusiana na hawa wazee, wao wazee wanazungumza kama nani na wanataka nini? Kwa sababu mwisho wa siku mpira wetu unabidi usiendeshwe kimazoea. Tunatakiwa tufate principle, protocol za kimpira na tuache viongozi wa ndani wa mpira wafanye kazi yao. Haya masuala ya kuanza kupangiana pangiana, umenielewa? Unaambiwa ukweli utaki, unaanza kuambia watu sijui wana vyeo gani, wana vyeo gani. Toa hoja. Yaani mimi ujue Watanzania wengi nakosana nao hapo. Toa sababu ya msingi. Alafu kuna wengine ndio wao kazi yao kutukana tu. Ukiwaambia hoja hataki, yani kutukana tu, kutolea mitusi na mitusi.
Matusi lazima.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe unafuatilia mpira ili iweje? Kwa sababu mwisho wa siku unakuta mtu mwingine hajui chochote kuhusu football. Yupo tunaye akisikia wazee wameongea nini.
Lakini.